Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote. Nilipokuwa nafikiri hivi nikatafakari, ni sababu ya kumshukuru Mungu kwamba tumesimama pamoja. Nawashukuru wote, nikianzia na wote ambao Mungu aligusa mioyo yao kwa ajili ya kumtolea Mungu, kwa ajili ya kuwezeka hili jengo. Haikuwa rahisi. Tulipokuwa tunaanza ilionekana haiwezekani, lakini nimeuona mkono wa Mungu akitusaidia.
Amen.
Na naamini kwamba ikupe imani hata katika mambo yako ya kawaida. Mungu akupe imani kiwango kikubwa zaidi kumwamini Mungu katika mambo makubwa ambayo Mungu anaweza kufanya. Wale wote ambao mmeshiriki kwa nguvu na kwa ujasiri mwingi, na wale ambao hamkushiriki, lakini natangaza baraka za Bwana zikufurikie katika mwaka huu. Mkono wa Mungu usiyepungua ukuponye, uponye shughuli zako, uponye familia yako, uponye katika kila jambo. Wote ambao mmeshiriki na hata ambao hamkushiriki, inawezekana mlishindwa kwa namna moja au nyingine, lakini natangaza baraka za Bwana. Mimi kama mtumishi wa Bwana, Mungu amimine baraka nyingi katika nyumba yako, katika shughuli zako, zilindwe shughuli zako, ubarikiwe kwa namna zote ambazo Mungu ameamua kukubariki. Ninaamini kwamba Roho Mtakatifu, haikuwa rahisi kutoa hapa bila kuguswa na Roho Mtakatifu. Viwango vingine vilivyokuwa vinatolewa hapa nilikuwa nashangaa, lakini Mungu aligusa moyo wako, mlitoa kama dhabihu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Niwashukuru wote kwa ajili ya huduma hii. Haleluya. Niwashukuru wote viongozi wenzangu ambao tumefanya kazi pamoja hapa. Nina huyo Edeni na nyinyi mmekuwa mmenishika mkono kama ambavyo Haruni na Huri walivyomshika Musa, ndio maana tunaweza kuendelea. Niwashukuru sana wote, maneno yangu hayatoshi kuwashukuru. Mmefanya kazi njema na Mungu awabariki sana. Haleluya. Naamini katika mwaka huu mtafanya kazi kwa nguvu zaidi, na Roho mwema atawainua na kuwasaidia, na ataweka mzigo zaidi, ili tuanze kuona kwa pamoja maono makubwa haya ambayo hatuwezi kuasi. Mimi sina nafasi ya kuasi, na wewe usiwe na nafasi ya kuasi, kumtumikia Mungu kwa nguvu zaidi. Niwashukuru Wakristo wote, mmeenda kushuhudia, mmeshirika katika kuomba, mmeshiriki katika shughuli zote mbalimbali. Mungu awabariki sana. Lakini pia niwashukuru vijana wetu hapa. Haleluya. Mmekuwa sababu ya baraka hapa kanisani. Mungu awabariki. Mmekuja usiku. Wakati mwingine tunapoona hapa, wakati mwingine watu wanasema, ah, leo mmeimba imba, imekuweje, hamkujiandaa? Lakini ninashukuru kwa mioyo yenu mizuri ambayo mmefanya kazi njema kabisa. Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana pekee walimu wa watoto wa shule ya Sunday School. Ungefahamu wana mzigo mkubwa sana. Sijui kama huwa nawaombea. Wanafanya kazi njema sana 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 sana, wote, kuanzia Naida, Enema, mwalimu nani pale, wote mnafanya kazi njema. Mungu awabariki sana. Napenda nafasi hii, napenda kumshukuru Mungu. Kila mmoja ambaye anaingia na kutoka, mshirika yeyote mahali hapa. Kama msingekuja tungehubiri kitu gani? Lakini mlikuja ili tuweze kuhubiri yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Mungu amekusaidia, umepata neema. Tuko pamoja. Kwa hiyo wote nawashukuru, na naamini mwaka huu utaendelea kujitoa zaidi na utaendelea kujitoa zaidi, na amini Mungu atajifunua zaidi katika mwaka huu katika maisha yako, kwa sababu ndivyo ambavyo tumeazimia na yale tuliyoona mwaka huu, tuko pamoja. Mafanikio tuliyoona mwaka huu, mwaka huu tunamwamini Mungu zaidi ya mara mbili. Tuko pamoja. Kuona Mungu anatutembelea kwa namna viwango vingine vya tofauti zaidi ya mara mbili, lakini tuwe katika nafasi zetu kila mmoja, na Mungu ataenda kututetea na kutusaidia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu ambaye sijazungumza, lakini upokee hizi shukrani kwa ujumla, napenda kuwashukuru.